Leo tu mmening'ang'ania hapa, mimi nataka kwenda kuvaa medali mna bana. Haya basi nimewajibu. Kwa leo nimevunja kanuni. Tumeshachukua ushindi na tarajieni kwamba Hassan Bumbuli atakuwa yule yule. Professionalism itakuwa ni ile ile. Msinipigie simu mkaa mnaniweka live redioni. Unanipigia simu unaniambia kwamba Hassan bwana nataka kuzungumza na wewe 1 2 3. Nikwambie okay, ngoja nitafute majibu, natafuta majibu kwanza kunakohusika ndio nakupigia unaniweka hewani. Usipige tu simu moja kwa moja umeniweka hewani. Msimamo wangu unakuwa unabaki kuwa pale pale kwa sababu ni msimamo wa kitaaluma na msimamo wa kimaadili. Lakini mambo mengine yote, hatukuwa na timu mbaya msimu uliopita, tulikuwa na timu nzuri, ndio maana tumeshika nafasi ya pili. Ndio maana tulishindwa, tulipoteza mechi mbili. Hata ule msimu ulioisha hatukuwa na timu mbaya, tulikuwa na timu nzuri, ndio maana tumeshika nafasi ya pili. Timu zilizokuwa mbaya au ambazo zilikuwa na timu nzuri zilishuka daraja mzee. Kwa hiyo usitarajie kwamba nilikuwa siongei kwa sababu labda timu mbaya, hata kama timu ikiwa nzuri vipi. Naangalia JD zangu zinasemaje, zinataka niseme nini. Hapa anatakiwa azungumze kocha, unamwachia kocha. Huwezi kuzungumza la kocha wewe, la management ukalizungumza wewe, la afisa habari ukalizungumza wewe, la daktari ukalizungumza wewe. Haiwezekani. Kwa hiyo unaangalia hiki kinaendaje, hiki kinaendaje, kama ilivyo kawaida.
Umetoa waraka wa wazi baada ya takwimu za TFF, timu ambayo imeingiza mashabiki wengi, lakini kila mtu amekuwa akichambua jinsi ambavyo yeye anaona ni sahihi. Wewe mwenyewe hujawahi kuzungumza kitu, umeposti afu ukatulia, ukaacha wachambuzi wazungumze. Labda leo unaweza ukazungumza chochote kuhusiana na ule waraka ambao uliutoa baada ya takwimu zile za TFF juu ya viingilio vya mashabiki.
Sijui kama nitoa waraka. Mimi nilisema asanteni mashabiki, niliwashukuru mashabiki. Nimekuwa nasema kibaya chema cha jiuza, kibaya cha jitembeza. Kibaya cha jiuza, chema cha jitembeza. Yaani chema cha yani kibaya cha kinajitembeza, kibaya kinajiuza, chema sorry. Chema kinajiuza, kibaya kinajitembeza, sio? Kwa hiyo katika hiyo Yanga hatuna sababu ya kupiga kelele kwamba tuna mashabiki wengi, tuna watu wengi, tuna nini na nini. Hata wale waliosema kwamba wachambuzi wao sijui watu wa Simba wanaenda kuiangalia mechi ya Yanga, mbona hao watu wa Simba hawaendi kuangalia mechi za KMC na KMC apate watu wengi? Mbona hao watu wa Simba hawaendi kuangalia mechi za Azam? Kama mtu wa Simba unakwenda kuangalia mechi ya Yanga, wewe ni Yanga, maana yake unaipenda, si ndio? Unapenda mziki wa Yanga maana yake. Kwa hiyo hatuzungumzi kwa takwimu za kubumba bumba za kuzungumza zungumza. Hatutaki kushindana na wachambuzi ambao pengine labda wako commissioned kuzungumzia masuala ya timu fulani. Sisi tunazungumza kwa takwimu ambazo zimetolewa na mamlaka, bodi ya ligi. Hatutaki kushindana na Simba. Simba ametoka ubavuni kwetu, anayetoka ubavuni kwa mwenzie. Eva alitoka ubavuni kwa Adamu akawa kiburudisho. Huwezi ukabishana na kiburudisho.
Kwa hiyo Simba ni kiburudisho.
Ndio maana yake tumeshaburudika hapa leo, au sio?